Ndio maana nasema hivi, hata yani watu kwenye social media, hata kama unanitukana wewe, mtukane matusi yote, unaona, lakini ukweli utabaki pale pale bro. Umeelewa? Na ukweli walimtukana matusi haya haya, wewe sijui unafanya nini, sijui una hiki una kile, wewe matusi ya wamtukana mamangu, wamtukana baba marehemu babangu, yote walimtukana, lakini kesi ilivyofanyika kila kitu kikaja kuonekana. Oh jamani, kumbe Master ni wa kumwomba msamaha. Umeelewa?
Yeah.
Mimi naweza nikaongea vitu vingi kuhusu muziki kwa sababu muziki ndio tasnia yangu. Umeelewa? Umesha kunisikia mimi nikiongelea mpira,
Haipo.
siasa, dini na kadhalika.
Haipo.
Mimi muziki naongelea kwa sababu that is my profession, hiyo ni profession yangu mimi.
Yeah.
Kwa hiyo mtu wa kawaida wewe, just because wewe unampenda msanii fulani, mimi nikaongelea mapungufu yake, unaona kwamba ukinitukana ndo hayo mapungufu watu hatayaona au yatapotea. Yaani umeelewa, ni kama unajitekenya.
No, yeah.
Unaona, ndo hili sasa tena limetokea hapa. Mimi nilikuwa nasema hivi yani huyo mtu ambaye alikuwa anamwongea yeye, kipaji chake kinajulikana na ni legendary, sawa, lakini sio rahisi kushindana na mtu kama Bien. Unajua Bien ametoka kwenye kikundi cha Sauti Sol, wale hawafanyaji playback, sijui mnaelewa?
Oh, yeah. Bila kuelewa.
Unaelewa? Yaani full time wale mziki wao ni live band, wakifanya mazoezi live band, wakifanya matamasha ni live band. Kwa hiyo yule yuko mbali sana vocally,
Yeah, okay.
kutokana ana experience kubwa zaidi ya kuimba na live band, ndio maana unaona aliweza hata kuwakalisha wasanii wetu wa A-list.
Ah, okay.
Kwa hiyo wasanii wetu wanahitaji tu kufanya mazoezi zaidi na live band. Unajua zamani tulikuwa tuna wasanii wanatoka sehemu inaitwa PHP haraka haraka.
Yeah.
Sijui.